Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Kwa mara ya pili tu katika maeneo haya, maeneo ya Ganda mjini Malindi. Kwa wale wanaokumbuka, katika mwezi mtukufu wa Ramadhan tuliweza kutoa video clip baada ya kupata ardhi kama hii iliyotolewa na mmoja wa ndugu zetu, jazahullahu khaira. Tukawa na nia ya kujenga msikiti pamoja na madrasa. Walillahi alhamdu wal minna. Baada ya video clip kama ile, wakajitokeza ndugu zetu katika iman, wakawa ni wenye kuisupport jambo la kheri kama hili, na baada ya hapo tukaweza kukaa tukapanga plani kama hii kwa phases. Ikiwa phase ya kwanza ni kuchora plan ya ujenzi kama huu na kadhalika kuapply documents za county permit na mambo kama haya. Baada ya phase ya kwanza kama hii, tukaingia katika phase ya pili, nayo ni kuchimba kisima. Walillahi alhamdu wal minna, kama mnavyoona jambo au project hii ya pili tumeweza takriban kuikamilisha kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kadhalika tutachukua fursa kama hii kuwashukuru kwa wote waliochangia katika jambo la kheri kama hili. Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie katika mizani ya mema yenu pamoja na wazazi wenu, yauma la yanfa'u malun wala banun. Na kwa sasa ikhwati fillah, ndio tunaingia rasmi katika phase ya tatu, nayo ni ujenzi wa msikiti na madrasa. Kwa hivyo ikhwati fillah, najitokeza kwa mara ya pili kuomba ushirikiano wenu, tuwe ni wenye kushirikiana katika jambo la kheri kama hili, naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujazi kwa sote ambao tutashirikiana katika mradi wa kheri kama huu, atatujazi nyumba peponi. Ni kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadith ambayo ni sahih, man bana masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna, yule ambaye atakayejenga msikiti katika ardhi hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naye Allah Subhanahu wa Ta'ala atamjengea nyumba peponi. Kwa hivyo ukifikwa na video kama hii, kuwa ni mwenye kuchangia na kumsambazia kadhalika ndugu yako Muislamu, iwe ni rafiki yako, iwe ni ndugu zako, kuwa ni wenye kuwasambazia na kuwahimiza katika kuchangia katika jambo la kheri kama hili. Huenda kupitia kwa kumsambazia kwako Allah Subhanahu wa Ta'ala akakujazi na wewe kadhalika. Ni kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, addalu ala alkhairi kafailihi, yule mwenye kuamrisha mtu katika jambo la kheri basi atakuwa na thawabu kama yake. Kwa hivyo tunahimizana ikhwati fillah katika kufanikisha jambo la kheri kama hili, na kwa nia zetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kutuwafikia kuitimiza jambo la kheri kama hili. Kwa hivyo kwa yoyote ambaye atakayetaka kuchangia, basi tutawekea namba zetu za simu, namba za kutumia Mpesa, au kadhalika kwa yoyote ambaye atataka kuwasiliana na sisi, basi namba ni hiyo hiyo. Kadhalika ikhwati fillah, tutawekea paybill za akaunti zetu za bank kwa yule ambaye atakayependelea kutuma mchango wake kupitia paybill, na kwa yoyote ambaye atakayetaka kuchangia kupitia vifaa, iwe ni mifuko ya simiti, iwe ni michanga, kokoto au mambo mengine kama haya, basi kuwa ni mwenye kuwasiliana na sisi kupitia namba zetu, na tutakuwa ni wenye kuwaeleza namna ya kuzituma ili na sisi kuzipokea na kuzifikisha katika sehemu kama hii. Tunasubiri kupata michango yenu na support yenu ili tuweze kufanikisha jambo la kheri kama hili. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.